Letu linalofuata ndio tukio letu kuu la siku ya leo, ambapo ni kukabidhi vyeti kwa mara ya pili kwa vituo 7 ambavyo vinakabidhiwa tena baada ya kukidhi viwango vya ubora. Kama mkurugenzi alivyosema, kazi hii haikuwa rahisi kabisa. Tuliona jinsi ambavyo unapambana kuhakikisha unatoa huduma bora katika Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania ili kuweza kufanyiwa auditing na kuweza kuhakikisha tumetimiza vile vigezo vya kutoa huduma kwa viwango vya kimataifa. Hongera sana TANAPA na hongera pia kwa wadau wetu kwa kuhakikisha tunatoa huduma bora. Basi naomba nianze na makao makuu ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania. Wao wataanza kwa kupokea cheti. Naomba tuwapigie makofi makao makuu kwa kuweza kutimiza vigezo na kupewa cheti kwa mara nyingine.
Haya, naitwa Ashura Katunzi, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania. Leo tumekuja hapa katika makao makuu ya Shirika la Hifadhi Tanzania TANAPA, na leo tumekuja mahususi kwa kuwapa cheti cha umahiri wa mifumo waliokuwa nayo. Hii ni mara yao ya pili kwa kupata cheti hiki, na cheti hiki kinakuwa kinahudumu kwa muda wa miaka mitatu. Mara ya kwanza walipata mwaka 2021, cycle ya miaka, mzunguko wa miaka mitatu ulipoisha, tukaja kuwakagua na kufanya tathmini kwamba bado ule umahiri ule wanao wameendelea kuutunza ili kupata tena cheti kwa raundi ya pili. Kwa hiyo leo tumekuja kuwapa vyeti vyao, na Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA wana vituo 21, lakini katika vile vituo 21 vituo 7 wamefuata utaratibu huu na kupata hiki cheti. Hii ina maana gani? Mifumo hii inasaidia wao kama TANAPA kuweza kujipima namna gani wanafanya kazi na kuweza kutumia rasilimali fedha na watu waliokuwa nao kufikia yale malengo. Na tumesikia hata katika taarifa zao kwamba hata mapato wanayoyapata yameongezeka na wamepata kuvunja rekodi. Hii inamaanisha kwamba hata hii mifumo ambayo wameiweka imeongeza chachu katika kujipima na kuweza kufanya yale ambayo wanatakiwa kuyafanya kwa malengo waliojiwekea. Kwa hiyo tunawapa rai na mataasisi mengine za serikali na za umma waje TBS tupate kuwahudumia waweze kuthibitisha mifumo yao mbalimbali ya kutoa huduma kwa wateja ambao wanayo.
Hafla hii fupi muhimu kwa TANAPA na kwenye sekta ya uhifadhi na utalii, ambapo tumeshuhudia wote tukipokea cheti cha ubora wa kiwango cha kimataifa, yani ISO 9001:2015, na hii ikiwa ni mara ya pili mfululizo. Kwa miaka mitatu iliyopita tulipata cheti hicho na tumemaintain, tumekipata tena, na tunaahidi hapa mbele yenu na mbele ya mkurugenzi wa TBS ambaye ndiye ana mamlaka kutoa vyeti hivi kwamba tutaendelea kufanya vizuri na tutaongeza vituo ambavyo vitapata vyeti hivi, tukienda zaidi na hifadhi za magharibi, hifadhi za kusini, hifadhi za mashariki pamoja na hizi za kaskazini. Maanake ni kwamba mtandao wote wa hifadhi 21 tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada tunazozifanya katika kutoa huduma tutapata vyeti hivi miaka mitatu ijayo. Na kwa historia ya TANAPA ni heshima kubwa sana kwetu sote kushuhudia mafanikio haya makubwa ambayo tumeyapata hadi tumetambuliwa na shirika la viwango, na leo hii tunapata vyeti hivi vya utoaji wa huduma kwa viwango vya kimataifa. TANAPA ilipata cheti cha ubora kwa mara ya kwanza mwaka 2021, cheti ambacho kilitolewa kwa TANAPA makao makuu, ofisi za kanda katika kanda ya kaskazini na hifadhi ya taifa Kilimanjaro, Tarangire, Arusha, Mkomazi na Ziwa Manyara, ambayo hata leo tumeshuhudia wamepata vyeti hivyo. Cheti hiki kimedumu, ndugu mgeni rasmi, cheti hiki kimedumu kwa kipindi cha miaka mitatu kama nilivyosema, Na kama utaratibu wa shirika la kimataifa la ISO unavyoelekeza ni kwamba kila baada ya miaka 3 inabidi upimwe kama una sifa ya kupata cheti hicho tena. Na TANAPA tumedhihirisha hilo, tumepimwa na tumepata cheti hicho kwa makao makuu na hifadhi 5 ambazo ziko kanda ya kaskazini pamoja na kanda ya kaskazini yenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuthibitishwa katika mfumo wa ubora wa kimataifa kumesaidia sana kuongeza imani kwa wateja wetu, na wateja wetu wakubwa ni sekta ya uhifadhi pamoja na sekta ya utalii. Tunajua kwamba maeneo yetu tunayosimamia yana vivutio ambavyo ni maliasili ambazo ziko ndani ya hifadhi hizo, na sisi tunazilinda kwa uadilifu kuhakikisha kwamba vivutio hivyo viweze kuleta watalii wengi wanaokuja kutembelea hifadhi za taifa na hatimaye kuchangia kwenye pato la taifa. Kwa hiyo tuna imani kubwa kuendelea kutoa huduma kwa wateja wetu ambao ni watalii pamoja na wadau wengine ambao wako kwenye sekta za uhifadhi na sekta za utalii ndani na nje ya Tanzania. Katika kipindi cha miaka 3, idadi ya watalii na mapato imeonyesha kuongezeka kwa kiwango kikubwa sana mwaka hadi mwaka. Mathalan, katika mwaka wa fedha 2021-2022 tulipokea jumla ya watalii 997,873, na kwa mwaka huu tulipata mapato ya shilingi bilioni 174.715. Na mwaka wa fedha 2022-2023 TANAPA ilipokea watalii 1,670,000 na mapato yalikuwa ni bilioni 424.074. Ni ongezeko kubwa sana kwa kipindi kifupi, na hiyo ilionyesha wazi kwamba vyeti hivi ambavyo tulipata na leo tumepata vya ubora vilituongezea chachu katika kufanya kazi na katika kutoa huduma kwa wateja wetu, ambao wateja wakubwa ni watalii wetu pamoja na makampuni, makala ya makampuni ya utalii yanayowaleta watalii hao. Na tunaahidi mbele yenu kwamba tutaendelea kufanya vizuri na tutavunja rekodi tena. Ndugu mgeni rasmi, sera ya ubora ya TANAPA itaendelea kuhakikisha kwamba kila hatua ya huduma tunayoitoa inazingatia viwango vya juu kabisa, ikilenga kuhamasisha ubora wa huduma na kudumisha utoaji wa huduma katika hifadhi zetu, kwenye vituo vyetu vya kazi vyote ambavyo tunatolea huduma kwa wageni na wateja wote, lakini na kulinda mazingira pamoja na maeneo jirani na hifadhi zetu. Kupitia sera hii tunatoa wito kwa wadau wetu wote kushirikiana nasi katika kutoa huduma zenye ubora. Na hii ni muhimu ili kuhakikisha kwamba tunatimiza matarajio ya wateja wetu na kufikia malengo yetu ya uhifadhi endelevu kwa maendeleo ya utalii. Asanteni sana, Mungu awabariki na wakaribisheni sana TANAPA.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.